Jioni ya mwisho ya wiki hii ya mkutano tulianza pamoja na wewe, ilikuwa ni mwanzo mzuri na tunaiona tena siku yetu ya kumaliza kuwa ni nzuri tena zaidi. Wewe umetukuka, jina lako limetukuka sana. Umetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika Kristo, umetupa uzima, umetupa jina lako, umetupa mamlaka yako, nguvu zako zimekaa ndani yetu, nawe unatenda kazi pamoja nasi hata sasa. Umeufanya mkutano huu kuwa baraka si tu kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam, lakini hata kwa kila mtu anayetusikia kutokea mbali. Kuna wengi ambao Mungu umesema nao kwa lugha iliyo nyepesi, wamekusikia na wameona tena maisha yao kubadilika. Na hata na leo Mungu, kwa ukumbusho wa siku ya kurudi kwa Kristo, tunaomba useme nasi, nasi tukakusikie, tukakuelewe. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tuseme amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Leo tumekuwa na ibada nzuri sana asubuhi. Tumekuwa na maombi kwa ajili ya meza ya Bwana, tumebarikiwa. Lakini pia tumezungumza mengi asubuhi. Jioni ya leo twende tumalize pamoja, lakini kabla sijamaliza, tuna watoto. Nafikiri wengine wamekuja na watoto ili tuseme neno la baraka kwa watoto. Haleluya. Sema amen, amen. Nina neno moja ambalo watoto ninataka niwasomee, ni la muhimu sana kabla sijaenda kwenye mahubiri, ili nitamke maneno ya baraka. Haleluya. Haleluya. Kuna neno ambalo limeandikwa katika kitabu cha Zaburi 127, na hili andiko linajulikana na watu wengi. 127, ukiwa kule Kongo unasema 127. Sijui kama Watanzania wanaelewa hiyo. Ukisema sura ya 120 wao wanasema 20. Sura ya 127. Nianze mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye ulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule alijazaye podo lake hivyo, nam hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Mungu ameweka jambo katika hili neno, hasa linapokuja jambo wajengao. Watu tunajenga familia. Amen. Hapa zungumza anajenga nyumba kama tofali. Anazungumza familia. Bwana asifiwe. Tunapojenga nyumba kama mme, mke, watoto, pasipo Mungu hiyo nyumba ni bure. Nyumba ni familia. Na anapozungumza familia ni kuonyesha jinsi ambavyo yeye anajali, yeye Mungu ndiye anajali. Huku duniani kumeharibika sana. Familia yoyote pasipo Mungu, uharibifu ni mkubwa sana katika ya maisha. Na tunapokuwa na Mungu katika familia, anaonyesha kitu kingine kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunalea watoto ambao ndio urithi wa Bwana. Anasema hapa tunakilea kizazi ambacho ni urithi wa Bwana. Amen. Anazungumza uzao wa tumbo ni thawabu. Ni thawabu. Ni kitu cha thamani. Bila Mungu hatuna urithi wa Bwana hapa.
hatuna kitu cha thamani. Lakini huyo pia ni kama mishale, huyo mtoto mikononi mwa shujaa pamoja na Mungu. Sema amen, amen. Hii ni familia, lakini ni kama mishale mikononi mwa shujaa. Hawa watoto hawa. Haleluya. Hawa uzao wa tumbo ambao ni thawabu, ni mishale mikononi mwa shujaa. Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule alijazae podo lake hivyo, ambaye Mungu hujenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wazazi tuzingatie hili. Ulimwengu wa leo sisi tulioko tuna afadhali sana kwa sababu ya neema ambayo tumekutana nayo wakati tunalelewa. Mabaya yalikuwa hayako namna hii leo. Leo huko nje kubaya kuliko tulipotokea. Na miaka 10 ijayo, 20 ijayo, hatujui itakuwaje. Hatujui. Lakini naomba ondoke na andiko hili. Bwana Yesu asifiwe. Kila anayetaka kulea familia, zingatia la kwanza, Mungu lazima awe katika hiyo familia yako. Zingatia la kwanza. Usije ukakuta mtoto akawa sababu ya wewe kuingia katika huzuni. Maisha atakayokuwa nayo. Leo ulimwengu umeharibika katika viwango vya hali ya juu sana, mpaka tumefikia tunataka kufananishwa na Sodoma. Tumeingia kwenye viwango vya uharibifu wa akili za watoto. Mitandao ya kijamii imeharibu sana familia zetu. Televisheni zimeharibu sana watoto wetu. Hizi picha zinaonekana waziwazi, tamthilia zinazosomekana kwenye matelevisheni yetu. Kumekuwa ni mahali ambapo sasa hivi ni mahali watoto wetu wanaona vitu ambavyo hawakustahili. Na wazazi wanaridhika tu. Ukienda ukiyakuta maisha ya watoto miaka 10 ijayo, utajua kama ni mwanao. Hebu Mungu akupe neema kama baba, kama mama. Sema amen, amen. Kwa hiyo tukijenga nyumba tunaweka mafundisho ya msingi ndani yao kumhusu Kristo. Tulee watoto katika imani. Zingatia kula na kunywa nao ukiwa unawashuhudia wazi kwamba bila Mungu hatutakuwa hapa, hautafika mahali popote. Wafundishe, omba na wao, soma Biblia na wao. Bwana asifiwe. Wazazi tuna kazi, tutadaiwa. Tulikupa watoto, ulifanya nini na wao? Shughuli yoyote sio muhimu kama watoto wako watapotea. Mali na fedha sio muhimu kama watoto wako watapotea. Utajiri sio kitu kama watoto wako wataharibika. Amen. Haleluya. Usijivunie utajiri, watoto wataumiliki. Utajiri watoto hawawezi miliki. Maana ndio unaweza ukawapoteza zaidi kufikiria kwamba mali ndio muhimu kuliko neno la Mungu. Mali sio muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Mali sio muhimu sana. Yesu alisema kwenye Marko, alisema neno hili kwenye Marko 10:14, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wacheni watoto wadogo waje kwangu. Alihuzunishwa kuona wanafunzi wake wanazuia watoto wasije kwake. Andiko lingine nasema alikasirishwa, akasema waache watoto waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Hili neno nalitamani lisimame kwenye mlango wa nyumba yako. Watoto wahusishwe na kila jambo kumjua Yesu. Kuna kipindi nilipokuwa na watoto wangu wadogo nyumbani, nilikuwa sina tabia ya kununua vitu vya kuweza kutumia asubuhi wakati wanataka kwenda masomoni. Sikuwapeleka boarding school, nilikuwa nawaweka nyumbani, wanaenda shule asubuhi. Kila walipokuwa wakitaka kwenda kunywa chai, kunatakiwa kuwa na kitafuno. Na kitafuno kikubwa kwa mtoto ilikuwa ni mkate. Dadi, hamna mkate? Nawaambia mimi sina hela. Piga magoti tuombe. Wanaomba, ni asubuhi saa 11 hiyo saa 12. Tukiomba Naambia basi Mungu ndio mwenye majibu ya mambo yote, labda tukamwangalie Mungu anasema nini kama tutapata mkate. Na ni wadogo kabisa. Naambia kila mmoja akatafuta Biblia yake na tuangalie Mathayo anasemaje, kama Mungu atatujibu kwenye Mathayo. Wanaenda wanatafuta kitabu cha Mathayo, hawajui kiko wapi, mpaka wanaondoka wamekosa kitabu cha Mathayo. Wanalalamika, sasa tutafanyaje? Naambia Mungu amejibu, mkate uko kwenye Mathayo. Wakirudi kutoka shuleni na wajala mkate, wanaanza kutafuta wenyewe Mathayo iko wapi, wanakuta kuna pesa nimeweka pale. Haleluya. Wanasema dadi tumepata. Ngambia basi Mungu amejibu, sisi ndio tulikosea. Tulishindwa kujua alikuwa amekaa wapi kwenye maandiko. Kwa hiyo wanaanza kujifanyia mazoezi wenyewe kujua maandiko yako wapi. Ukimwambia tu twende kwenye Kutoka, wanajua Kutoka iko wapi haraka. Maana wanajitahidi kusoma, maana pesa zao ziko pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuwalee watoto kwa njia ipasayo. Wacheni watoto waje kwangu. Sema amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Na tukishawalea watoto, Mungu anaweka vipawa ndani ya watoto. Katika Yakobo 1 mstari wa 17 anasema, kila kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu. Mungu ametupa watoto. Amen. Na vyema vilivyoko ndani yao tuvione. Watoto wetu wamezaliwa wana vipawa. Hakuna mtoto hata mmoja mbaya. Wamewekewa vitu ndani yao. Tukimruhusu Mungu aingie katika maisha yao kuanzia utotoni, kile kilicho chema ndani yao tutakiona. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Nataka niende kuomba. Kila mzazi anaye mtoto. Wengine tunasema kama umeandika jina, na kuna wanaonifuatilia kwenye mtandao, kama umeandika jina na huko pale mtoto wako yuko mbali, haijalishi, nilisema mtoto ni mtoto kwako kama mzazi. Amen. Hata kama ni mzee na ameoa kwake anako, ni mtoto kwako. Mimi sasa hivi nina watoto. Juzi, sijui hata kama hiyo message ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alikuja, nilikuwa nimepumzika mchana, akanikuta naongea na simu, na ilikuwa ni mchungaji nafikiri aliniamsha mchana. Aliponigongea nikamwambia mchungaji naongea na mtoto wangu. Amen. Niliongea hivyo nikasema naongea na mtoto wangu. Lakini huyo anayemuita mtoto wangu ni mtu ana miaka 30 na ni mzima, ana watoto wake wakubwa. Amen. Kumbe yeye anaishi Denmark. Kumbe watoto wake nao wanasikia kwamba nimemuita baba yao mtoto. Wakamuuliza baba, kumbe wewe nawe ni mtoto. Amen. Akamwambia ndio, mimi nami ni mtoto kwa baba yangu na nyie ni watoto kwangu. Amen. Watoto wale wadogo walishangaa kujua baba yao ni mtoto. Haleluya. Mwangalia jirani yako, mwambie hata na wewe ni mtoto kwa mzazi wako. Ni kweli sio kweli? Jamani, kuna mtu anayekuwa kwa mama yake au kwa baba yake? Hamna. Wote sisi ni watoto bwana. Hata kama tuna mvi, tuna wajukuu. Juzi nilimpigia simu baba yangu nikamwambia shikamoo baba, akasema marhaba. Bado ni baba. Haibadiliki. Wacha niseme hivi, tunataka tuseme neno tu moja. Amen. Watoto wetu tuwaende kuwatamkia neno. Tuwatamkie neno. Vizazi hivi vya watoto vinavyokuja miaka ijayo tupate kuwafurahia. Watoto wetu watakao kwenda kuzaliwa pia twende tuwafurahie kuwa tuna kizazi kizuri. Wacheni watoto waje kwangu. Hilo neno natamani liende kwako. Amen. Tujenge nyumba pamoja na Mungu. Kama jenga nyumba pasipo Mungu, hiyo nyumba tutafanya kazi bure. Hebu simama kwa dakika hii.
Simama pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Nitasema kiufupi, nitamwomba mchungaji mwingine mmoja naye atakuja naye ataomba kwa ufupi. Alafu nitamwomba mwanamke mwingine mtumishi Pastor Happy, nitakuomba na wewe utakuja utaomba kwa ufupi. Amen. Haleluya. Mama mchungaji mwenyeji yuko wapi? Yupo. Naomba naye aje hapa mbele tafadhali. Naomba microphone nyingine tukae nayo hapa. Tusaidiane kwa haraka. Amen. Huna mtoto, weka mkono kwa kifua. Kama unaye mtoto, tutaomba pamoja. Kama hujaoa, hujaolewa, basi wewe tulia, tutakuombea. Amen. Alafu ukapate watoto na wewe wale. Mama, naomba uje simame hapa. Pastor Happy njoo. Mchungaji, naomba uje hapa. Pastor Happy karibu hapa. Haleluya. Baba karibu. Kaa karibu na mama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mpe baba kwanza. Ataomba afu atampa mama. Ataomba, mimi nitamalizia. Baada hapo tutaingia kwenye somo letu la siku ya mwisho. Karibu mchungaji wangu.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa tumekusanyika na sasa tunawaleta watoto wako mbele zako. Tunaomba ukabariki watoto wetu, ukawalinde na kila ovu linalopo hapa duniani kwa sasa hivi. Wabariki katika maisha yao, katika kukujua wewe, wakujue wewe kama unavyotaka, katika biashara zao walio na biashara, katika masomo yao na katika kila kitu wanachofanya. Zaidi ya yote wakujue wewe kwamba ni Mungu na wewe ndiye unayewalinda na unaweza kuwaendeleza katika kila jambo. Naomba nikijua wewe utafanya mambo makubwa sana kuliko unayoweza kuomba au unayoweza kufikiri, kwa kadri ya nguvu zako zifanyazo kazi ndani yetu. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Naomba mpe mama tusaidie kumaliza. Karibu mama.
Asante Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tuna kila sababu ya kusema asante kwa muda huu na wakati huu tena ambao mtumishi wako ameweza kukumbuka watoto wetu ambao tumewazaa kutoka katika viuno vyetu. Hakika ametambua ya kwamba wakati huu ni wakati mgumu sana. Ni wakati ambao watoto wetu hawataweza lolote pasipo kuwakilisha mbele za Mungu aliye hai. Baba pekee ndiye atakayeweza kuwalinda na kuwatunza, kwa kuwa watoto wetu wanayo safari ndefu ya hapa duniani, wako masomoni, hawana wa kuwalinda, wanatembea kila mahali, hawana msaada, lakini kwa nguvu ya Mungu aliye hai katika maisha yetu atawalinda na kuwatunza watokapo na waingiapo mpaka nyakati za dahari. Ninaomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Pastor karibu.
Mungu mwema, Mungu mwaminifu na wa haki, uliyesema ya kwamba fimbo ya udhalimu haitasimama juu ya wenye haki. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu na unajua kile ambacho umeachilia ndani ya watoto wetu wa kike na wa kiume. Sawa sawa na neno lako katika Mithali 22:6 umetuamuru ya kwamba tuwalee katika njia zinazowapasa nao hataziacha hata wakiwa watu wazima. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu amekuwa baraka sana, na kwa kupitia watoto wetu Baba tutakuona kwa kuwa umewekeza ndani yao karama na huduma mbalimbali. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa haya maombi kwa kuwa umeenda kufanyika baraka juu ya watoto wetu. Katika Utatu Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Karibu Pastor Happy.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme wa amani, ninawainua watoto wetu mbele zako. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tazama, ninatamka baraka kwa watoto hawa.
Ninatamka ulinzi kwa watoto hawa. Ninafungua fahamu zao katika jina la Yesu. Wewe ulisema tumkamate elimu wala tusimwache akaende zake. Baba, ninatamka ufahamu uliotimamu katika jina la Yesu. Uwezo wa kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako iwe juu yao, e Bwana. Ukawawezeshe na kuwalinda, e Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaponya na kila hila ya adui. Ninawalinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikitamka afya njema juu yao, nikitamka uzima juu yao, nikitamka amani juu yao, nikitamka utulivu juu yao, wawe salama nyakati zote katika jina la Yesu, na vipawa vilivyomo ndani yao, e Bwana, neema yako ikuzayo ikakuze katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Basi wakiwa hivyo hivyo tumesimama, twende tumalize. Baba, kila uzao ni zawadi kwetu.
Ndio Bwana.
Kila mtoto Mungu ni shujaa mikononi mwetu katika uzee.
Amen.
Asante kwa sababu hatutalia tena.
Amen.
Maana watoto wetu hawatachukuliwa na dunia.
Amen.
Hawataharibiwa na ulimwengu ulioko mbele yao.
Amen.
Wewe ndiye utulindaye na kutupa uzima.
Amen.
Ukawalinde, ukawatunze, ukawahifadhi.
Amen.
Ukawafanye kuwa mashujaa katika ufalme wako.
Amen.
Wawe kama walivyokuwa mashujaa wa Daudi, waliowaangusha wana wa Anaki na wakateka miji na wakamiliki na wakatawala.
Amen. Amen. Amen.
Israeli walipokuwa wakiingia katika nchi ile.
Amen.
Mungu ukawape watoto wetu nguvu ya kumiliki, nguvu ya kutawala.
Amen.
Kizazi chetu kikapate kwa kizazi cha baraka.
Amen.
Kiwe kwa baraka kwa kanisa.
Amen.
Kiwe cha baraka kwa ajili ya taifa.
Amen.
Kiwe baraka kwa ajili ya ulimwengu.
Amen.
Ili wewe Mungu ukatukuzwe kwa watoto wetu.
Amen.
Yule aliye katikati yetu, yule anayetusikiliza nyumbani, yule aliye mbali kabisa ambaye hatujamuona hata sura yake, tunazungumza kwa niaba yake. Na kama mzazi, Bwana, naomba vipawa na nguvu na uweza vikakae juu ya watoto hawa, vikalinde watoto hawa, vikakae ndani yao katika jina la Yesu, na damu ya Yesu Kristo ikawalinde, ikawatunze, ikawahifadhi.
Amen. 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 Amen.
Ni katika jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya watoto wetu. Geukia jirani yako, mwambie Mungu amebariki uzao wako. Twende tukae. Asanteni sana. Asanteni watumishi. Asante mama, barikiwa sana. Amen. Sasa nina amani. Haleluya. Hebu fungua pamoja na mimi Luka sura ile ya 21 na mstari wake wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Katika endelezo la siku ya jana nilisema unabii ambao unaweza ukakuambia kwa wazi bila kusita kwamba Yesu yuko karibu ni taifa moja linaitwa Israeli. Limebeba picha nzima ya mwanzo wa mambo na mwisho wa mambo. Kwa taifa hilo Mungu aliyolichagua ameweka ndani yake nyakati na majira ili kuweza kujua majira tunayoishi. Kwa Waisraeli hawa, sema amen amen. Tumewekiwa kama mahali aliko sema Yesu, muonapo mtini umechipua, tambueni ya kwamba majira yako karibu. Kwa lugha hiyo Yesu anaonyesha wazi, jifunzeni kwa mtini, tazameni huo mti. Huo mti ni nchi Israeli uliokatwa, ulianguka mwaka wa 70 AD, ukapotelea kwa mataifa. Mabaki yaliyokuwepo pale yalinyang'anywa jina Israeli kuwa katika udongo wao.
Udongo wao ukamilikiwa na watu wa makabila mengine. Kwa hiyo tukaambiwa tuwaone hao, tujifunze wakinyanyuka kwa taifa tena, likichipua tena hilo taifa, basi tutambue majira yako karibu, au tutambue mavuno yako karibu. Hilo ndilo Yesu alichosema. Kwa hiyo lugha hiyo inatupa sisi sasa kuweka akili zetu, fikra zetu kwenye eneo linaloitwa Israel. Sasa nisome mstari wa 20 kukupa lugha iliyokuwepo ya rais. Tukio la mstari wa 20, 21 na 22 hadi 24 ni tukio lililobeba majira yaliyopita ambayo yamekwisha kutimia, na tukio hilo linatuunganisha na tukio lililoko sasa la kukaribia kumuona Yesu. Twende tusome mstari wa 20. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio mashambani wasiuingie. 22. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, kisasi, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Kulikuwa na unabii, ili yatimizwe yote yaliyokuwa yameandikwa. 23. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo. Sio huku Tanzania, ni pale. Sema amen, amen. Kwa hiyo ukiwa na mimba ukinyonyesha usiogope. Kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi Israeli na hasira juu ya taifa hili. Haizungumzi Tanzania. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ilikuwa imeshaandikwa, wataanguka kwa ukali wa upanga wa Israeli, nao watatekwa nyara. Hili ndilo nataka ni uliangalie. Nao watatekwa nyara na kuchukuliwa kwa mataifa yote. Watachukuliwa mateka katika mataifa yote. Nao watatekwa nyara, watatawanywa. Amen. Tunaelewana hiyo lugha, eh? Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa, maana yake utatawaliwa. Itatolewa kwenye mikono ya Wayuda, wa Israeli, Wayahudi, watachukua watu wa mataifa. Hata majira, hata kuna ukomo, hata majira ya mataifa yatakapotimia, Yerusalemu hiyo itamilikiwa, itachukuliwa. Hata majira ya mataifa yatafika mwisho mahali fulani kukaa Yerusalemu. Naeleweka hii lugha? Unabii huu haupo leo, umeshatimia. Vita hivi vya kuingia Yerusalemu vilikuwa ni vita vya kubomoa hekalu. Jiwe halitasalia juu ya jiwe. Vita hivi havipo. Waisraeli walishaangamizwa kwenye kile kipindi cha kubomolewa hekalu mwaka wa 70, miaka 40 baada ya Yesu kupaa. Bwana asifiwe. Ili neno lilitokea ili Wayahudi waende duniani, hekalu liondolewe, hekalu lingine lijengwe, tuliokaa hapa. Amen. Haleluya. Yerusalemu imilikiwe na watu sio Waisraeli, na wameshamiliki kwa kipindi chao. Unabii huo umetimia. Waisraeli wametawanywa duniani. Huu ndio utawanyiko wa mwisho. Hamna unabii mwingine wa Israeli kutawanywa, hamna kwenye maandiko. Huu ndio wa mwisho. Walishatawanyika, hata na mimi na wazazi wangu tuliokotwa kwenye nchi za watu. Tunaenda sawa, eh? Bwana asifiwe. Yerusalemu ilishachukuliwa ikawa sio mali ya Wayahudi. Hata majira ya mataifa yatakapotimia, majira yalishatimia 1967, nimeshazaliwa. Yerusalemu ikaondolewa kwenye mikono ya Waarabu baada ya vita vya Israel vya siku 6. Wayahudi wakapigana, wakarudisha Yerusalemu. Lakini taifa hili lilienda kwenye utawanyiko.
Mti ukaanza kuchipua. Ulipochipua mwaka 1948 wakatangazwa kuwa taifa. Amen. Ziko tetesi nasema si Waisraeli wale ni wahamiaji. Ndio, kwa mujibu wa maandiko walitoka katika nchi yao kwa upanga. Tunaenda sawa? Haleluya. Wangapi wananielewa hiyo eh? Walitawanywa, sawa. Walikimbizwa kila mahali duniani. Hata mimi na wazazi wangu hatukutokea pale. Tulikuwa kwenye utawanyiko. Hata mipaka saizi niko Dar es Salaam. Sijui hata nitarudia huko mwaka gani. Na naweza nisirudie huko nikanyakuliwa nikiwa huko. Amen. Sielewi. Maana na umri huu nikienda pale nafanya nini? Kwanza nishanyang'anywa haki na Mungu. Niliambiwa nenda ulimwenguni mote. Kama kanisa la kwanza la Yerusalemu lilipoambiwa nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Jamaa wakang'ang'ania pale, ikabidi wapigwe. Ndio ikabidi watawanyike. Wao walipopigwa walifikiri shetani, kumbe Mungu alikuwa anataka watawanyike. Kwa hiyo na mimi kuja huku sio tatizo. Amen. Sema amen, amen. Kwa hiyo mwaka 1948 mwezi wa 5 Umoja wa Mataifa ukapitisha azimio liwepo nchi, ikawekwa, likatambuliwa, ikaitwa Israeli. Kwa mara nyingine baada ya utawanyiko pakazaliwa nchi. Tunaenda sawa eh? Lakini Yerusalemu bado ilikuwa kwenye mikono ya Wajordan. Jamani, Jerusalem ilikuwa chini ya utawala wa Jordan. Tunaenda sawa eh? Wale wamiliki waliokuwa pale walikuwa ni wa taifa ya Jordan. Jordan ni wana wa Esau. Amen. Ndugu yake Yakobo wako upande wa pili wa Jordan. Wamebaki pale wakachukua ile nchi. Na Waarabu wengine mchanganyiko walichukua pale. Baada ya mwaka 67, na mimi ni mtoto nimezaliwa, vita vilishaanza 67. Israeli wakapigana na Waarabu. Misri walianza, lakini baadaye waliposhinda upande huo wakarudi huku. Wakasema tuchukue Yerusalemu. Wakaichukua Yerusalemu. Andiko hili limeshatimia. Majira ya mataifa yatakapotimia, hata majira ya mataifa yatakapotimia, alama ya unabii huu umetimia. Hatusubiri tena Yerusalemu kuchukuliwa na mataifa. Imekuwa ni shida kubwa kwa dunia nzima kuongelea Yerusalemu kila siku, kila siku, maneno kila siku. Walowezi wameichukua nchi ya watu, wameiba nchi ya watu, Yerusalemu sio ya kwenu. Sisi hatufuati vyombo vya habari, tunaangalia unabii. Amen. Kitu ambacho kilichonenwa kimetimia, tunakiangalia. Sio ushabiki, sio maneno ya kujigamba. Tunajifunza. Kwenye kujifunza kwetu tujue majira tunayoishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo Israeli haitaingia kwenye utawanyiko tena. Naomba hiyo muelewe. Vita vitainuka, vita vitakuja, mapambano yatakuja, vitaisha. Vita vitainuka, watapambana, vitaisha. Vitakuja, hata hivi vimeanza leo, sijui vitaisha lini. Vitapigana. Wote wanachokiongea kwenye kupigana na Waisraeli ni kutaka kuwaondoa kwenye ile ardhi. Hiyo tu. Vita vyote hivi Mwarabu anachotaka Israeli asiwepo pale. Waarabu nilikwambia wana ardhi ya asilimia 600 na Wayahudi wana asilimia ndogo sana. Udongo wao ni kama mkoa mmoja wa Morogoro au mkoa wa Dar es Salaam. Si ajabu hata Morogoro ni kubwa. Bwana asifiwe. Lakini kile kipande kidogo tu kidogo wanataka kumnyang'anya asiwepo tena. Lakini ili yawe Mungu ni Mungu, hawa mataifa makubwa yote kuanzia huko Pakistan, Afghanistan, huko juu huko kuteremka mpaka kwa Ramaphosa. Ramaphosa huyu wa Afrika Kusini.
Ramaphosa anatengeneza jeshi la kwenda kuwakomboa Wapalestina, Wayahudi waangamizwe. Ni ajabu. Ni ajabu. Dunia ikatunga nyimbo watolewe kutokea mto Jordan mpaka Mediterranean, Waisraeli wasiwepo hata mmoja. Ni wimbo unawimbo kila mahali kwenye maandamano duniani tangu vita vya Gaza. Hayo yote yatapambana kwa lugha zote, watajitahidi kwa vikao, watatafuta kwa silaha, lakini hakuna unabii mwingine. Sema amen, amen. Naomba muelewe, hakuna unabii wa kutawanyika. Unabii wa Israeli wa Ezekieli 37, naye Bwana akanichukua katika roho akanipeleka mpaka kwenye bonde la mifupa mikavu. Amen. Haleluya. Naye Mungu akaniambia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mnajua huo unabii? Ezekieli akashindwa kuelewa ataishije, jamaa wamekauka. Akamwambia Bwana, wewe unajua. Mungu akamwambia, iambie mifupa, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Mifupa haiwezi kusikia, lakini neno la Bwana itasikia. Amen. Maneno ya watu hawezi kusikia, lakini neno la Mungu mifupa itasikia. Israeli waliitwa mifupa mikavu baada kwenye eneo la utawanyiko. Na Ezekieli alipoiambia mifupa isikie, mifupa ikasikia. Mifupa ikakusanyana, kichwa kikatafuta kiungo chake, mkono ukatafuta kiungo, wakawa mifupa imeungana kwa mfupa. Naye Ezekieli akaambia iambie nyama ije, nyama zikaja juu ya mifupa. Ezekieli akaambia iambie pumzi, upepo uje. Nao wale waliokuwa mifupa mikavu wakainuka, jeshi kubwa, maandiko yanasema. Na Mungu akasema, hao ndio taifa langu Israeli, walisema tumekufa kwa mataifa, wala hatutakuwa nchi tena. Sasa nimewarudisha, watakuwa nchi. Na kitendo hicho kwenye 37 wameshakuwa nchi. 38 Ezekieli inazungumza mataifa yatatokea, yatashikamana kutokea kila upande, watapanga kuliangamiza ile taifa. Jamaa waliokuwa mifupa mikavu hawaoni hawa jamaa walikuwa mifupa, hiyo mifupa imeshakuwa hai, hata hiyo nguvu hawaoni iliyowafufua. Fikiria, for 2000 years baba wametawanywa, kanchi kametawanywa, kakabila kadogo kameondoka, kamesambaratishwa kwa miaka 2000. Hata kwa akili yangu sielewi, wamepotelea kwa makabila. Bado ili Mungu aitwe Mungu, unajua hapo ndipo kuna muujiza na mtihani. Waliwezaje kujilinda na lugha yao? Hawakuipoteza. Lugha ya Kiebrania haikupotea. Wameenda Ukraine, Romania, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Afrika huko wamejaa. Amen. Lakini kutokea kuja kuwa taifa, wanaongea lugha yao. Msukuma akitoka Shinyanga aje hapa Dar es Salaam, hapa Twang'ombe, hapa Twangoma. Mimi najua mimi nafuga ng'ombe sasa. Akaoa, akazaa mke wake Msukuma, baba Msukuma, akalea watoto wakakulia Dar es Salaam. Ukimwambia Mwangaruka haelewi. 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 Na kale ka kijana kakaoa huku, baba yangu ndio kwisha, hakuna cha Msukuma. Tumepoteza Wasukuma Dar es Salaam. Wakienda kusalimia babu kule wanashindwa kuelewa babu anaongea lugha gani. Geukia jirani yako mwambie lugha yenu iko wapi. Wamelindwa na Mungu kwa miaka 2000 na wameweza kurudi na lugha wanayo. Huo ni muujiza ambao mimi hata mimi nasema sielewi ilikuwaje. Na Biblia zao hawajapoteza na lugha yao. Kuna watu wanasema Biblia imebadilishwa. Nani anakuambia imegeuzwa?
Biblia ya Kiyahudi haibadilishwi ndugu zangu. Labda mjui miracle, muujiza wa Biblia, kwa sababu unasoma kwa Kiswahili hujui Biblia. Ukisoma kwa Kiyahudi uielewe, uiangalie kwa Kiyahudi kila andiko. Labda kwa mfano ukichukua kwa Kiyahudi andiko la kuanzia kitabu cha Mwanzo ukasoma mistari 50, mistari 50 ndani ya kitabu cha Kiyahudi Biblia. Amen. Kwa lugha ya Kiyahudi utakuta neno la 50 imeandikwa Torah. Ukisoma tena 50 nyingine Torah. Biblia ni code number ya Mungu kuzungumza mafumbo ya mambo ya siri ya Mungu wanadamu wasiweze kujua mpaka waliofunuliwa. Ndivyo ilivyoandikwa. Huwezi ukaipoteza kodi ya Mungu ukasema imechanganywa changanywa. Haichanganywi. Haichanganywi. Haleluya. Hauwezi ukabadilisha maandiko ya Kiebrania. Huwezi. Ukisoma sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Barisheti bara, ukisoma Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukisoma tu hiyo, Mungu hapo mwanzo, Mungu hapo mwanzo, Barisheti bara, Mungu aliumba mbingu. Ile neno pale. Hapo hapo Barashet bara at Elohim. Mnanielewa eh? Anaposema at ni A T. Hapo mwanzo Mungu, at Mungu, Elohim, at. Hapo neno mwanzo, lile neno Barashet, ukilichukua tu hilo neno zina herufi ngapi? Kama herufi 6. Inaanza na B, haianzi na A. Inaanza na B mpaka umalizie Barashet. Ukifungua hiyo kodi utakuta kuna nyumba, kuna mtu anaishi ndani ya hiyo nyumba, na huyo mtu aliyetoka huko ndani ya hiyo nyumba, mwenye nyumba ni mwanaume. Tunaelewana eh? Hilo neno moja tu ni mwanamume, na huyu mwanamume ameenda wapi? Ametoka nje ya nyumba, ameenda mahali akawaona waliokuwa wanateseka, akawakomboa, akawaingiza kwenye nyumba yake. Neno moja tu unaposema mwanzo. Kiswahili mwanzo huwezi kuelewa. Kwa Kiyahudi mwanzo ni mtu ambaye ana nyumba yake, katoka nje ya nyumba, kaenda kutafuta waliopotea, kawapata. Ukirudi hapo mbele Elohim, kuna neno at, Elohim at. Sawa? Ile neno at ni kama kuunganishwa ana na na. Ile neno at kwa Kiyahudi A alfa alif. Sawa sawa eh? Amen. Na ile T kwa Kiyahudi ni tav, maana yake omega. Kwa hiyo huyu Elohim ni wa kwanza na wa mwisho. Myahudi anaona Mungu huyu hapa, alfa and omega, at. Na hiyo A kwa Kiyahudi ni kichwa cha ng'ombe, alfa. Tunaenda eh? Bwana asifiwe. Na hiyo T ni msalaba. Kwa hiyo huyu Mungu huyu Elohim msalabani anaenda kufa kukomboa ulimwengu. Kwenye neno tule la kwanza kitabu cha Mwanzo. Ile neno alfa na omega kwa Kiyahudi ni mnyama anayeenda fia kwenye msalaba mwishoni. Wewe omega yako sijui kwa Kiswahili ina maana gani? Zedi ni nini sijui. Ile zedi ni nini maana yake? Hatujui. Lakini kwa Kiyahudi inaitwa ati. Amen. Alif tav. Ile tav T. Amen. T ni msalaba. Mimi ukiniandikia hivyo najua umeniongelea huyu jamaa atakufia hapa kama sadaka ya ukombozi. Ndio maana nakwambia Biblia huwezi kuibadilisha. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa ndugu zangu hawa wa utawanyikoni wamerudi kwao. Sura ya 38 Ezekieli, dunia inatafuta hawa waliokuwa mifupa wakawa taifa, wakawa jeshi. Na hata ukiangalia unajiuliza, hivi kumbe inawezekana haya mambo ni kweli? Kwa sababu inasema ni jeshi kubwa. Hawa jamaa wametoka kwenye mkavu, wameshakuwa wanadamu, wameshakuwa jeshi, ni taifa langu Israeli, ndivyo walivyokuwa. Sasa wamekuwa jeshi. Na ukiangalia hata na leo wale jamaa kila mmoja ni askari.
Sasa unapataje hii leo? Wamekuwaje? Yaani hawa watoto hawa wote. Kwa mfano kuna binti mmoja tu wa miaka 16 naye ameendesha ndege, ameenda kupiga Iran. Msichana wa miaka 16 hapa bado yuko form 4. Kameendesha lindege F-35. Huyo sijui katoto kana akili, kanaenda piga. Wewe mtoto, wewe bado hata hujajua. Anashajua. Maana utakuwa umefundishwa na Bwana hivi vita. Kwani mfalme wao anasema mimi ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tunaongea nini sasa? Si ndio yeye mfalme wa majeshi? Kwa hiyo ukiwa mfalme wa majeshi utakuwaje? Utakuwa ni raia? Wewe. Okay. Mwambie mwenzako hawatawanyiki tena. Haleluya. Lakini sio kwamba ni mwisho wa vita. Watakuja kupambana nao. Watajaribu kuangamiza. Lakini tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye ile eneo linaitwa la dhiki hiyo ya Wayahudi. Haitatokea tena dhiki ya Wayahudi duniani. Naomba mnielewe. Sijui kama mtanielewa. Sasa hivi bwana, hivi vita hapa tu tunaviangalia. Nashukuru Mungu tuna vifaa vya kuangalia. Vitapigana. Wanaomzunguka Mwisraeli kutaka kumwangamiza ni over 1 billion wa majeshi ya Kiislamu wenye kiapo kwenye maandiko yao kumwangamiza yule. Hiyo ni imani yao. Hiyo ni imani yao. Myahudi asiishi. Okay. Potelea mbali. Rafiki ya Myahudi ni hao wa Kristo. Nje ya Wakristo hakuna rafiki ya Myahudi. Haleluya. Na Wayahudi wanajua hiyo. Lakini shida sio kwamba ni Waislamu tu, Waarabu. Kuna wazungu sasa hivi. Urusi, China wanaenda kuungana na nchi za Kiarabu. Jana tu ndege kadhaa baada ya kupigwa Iran zimetoka China, zimepeleka zana za vita Iran. Makombora mengine ya kisasa yenye uwezo wa kukimbia kwa spidi kubwa kilomita 2500 kwa sekunde 14. Potelea mbali. Liwalo na liwe. Lakini ninachojua dhiki ya Wayahudi ilishapita. Tuna rafiki ambaye tunaishi naye hapa Tanzania, yuko Jerusalem sasa hivi. Tanzania tu. Amen. Anasema tumesikia makombora yakitunguliwa huko juu, lakini kwa muda mfupi tumetoka nje, tunaendelea kutembea na ziara zetu. Yaani shughuli imeshamalizika, watu wako barabarani na kazi yao. Haleluya. Na akapiga picha yuko na wanajeshi na nini, nikuonyesha pastor. Wanaendelea. Wanamaliza ziara yao karibuni watarudi Tanzania. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Vita hivi mimi sivijui, lakini nasema hivi, vipo vita, lakini ikishaingiza nchi za kaskazini, Urusi, nchi ya Uturuki, Afghanistan, Pakistan, Iran, Iraq, Syria, Lebanon za kaskazini, Sudani huku chini, na Misri na Libya, vikishajikusanya hivyo vita havinihusu, havikuhusu wewe hata kuvijua. Vitakuja wakati kanisa halipo. Amen. Ukiviona vipo na wewe upo, basi Yesu ajaja. Subiri. Kwa hiyo hivi navyo vitatupita. Haleluya. Sema amen, amen. Lakini lengo ni kumtoa kabisa Myahudi na ule uhalisia, si tu kumtoa, lakini ni kulinda maslahi ya msikiti wa Yerusalemu. Wanaamini ni sehemu takatifu katika sehemu takatifu baada ya Maka. Sisi sasa hivi kwa Kristo ile sio sehemu takatifu. Sema amen, amen.
Hebu sema sehemu takatifu ni ndani yangu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Tunaenda sawa sawa lakini. Amen. Usivyogope vita. Kimaandiko Israeli ameandikiwa kushinda. Baada ya tripu hii kuwa nchi, hawataingia kwenye dhiki, hamna dhiki nyingine kwao. Amen. Na hawataangamizwa. Ninachojua watapigana na nchi nyingi, ila vita vya mwisho vinavyoitwa Harmagedon, si mnavisikiaga? Maanake vita vya mlima Megido. Har manake mlima, Megido mlima Megido. Amen. Au kwa lugha nyingine vinaitwa Gogu na Magogu. Hatutaviona hivyo vita, hatutaviona. Kwa hiyo mimi sina hofu. Nilicho nacho sahihi ni kutazama maandiko yananiambia kitu gani. Mstari wa 25, 26, 27 na 28 unasema hivi, naomba nisome hapa. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi, sikiliza hii lugha, na katika nchi dhiki ya mataifa. Mnaona hii lugha eh? Hili eneo la mataifa kuingia kwenye dhiki halinihusu mimi na kanisa. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Wakati ishara ya jua, mwezi na nyota, mfumo wa utawala wa anga katika mwanga, jua, mwezi na nyota vitakapokuwa vinatikiswa, Biblia inasema na mataifa, dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hii ni eneo kanisa halipo. Ili eneo hili nalo kanisa halipo. Hii ni dhiki ya mataifa ambayo kanisa hairuhusiwi kuingia kwenye hii dhiki. Kanisa limepita kwenye ukombozi. Hebu sema nimekombolewa. Hebu sema nimelipiwa gharama. Tendo la kumwamini Yesu litakuondoa kwenye saa ya kujaribiwa kwa mataifa. Ameandika kwenye Ufunuo wa Yohana kule sura ya kwanza, sura ya pili. Haleluya. Sema amen, amen. Ili eneo jua hili na mwezi, kuna mvutano utakaotokea juu ya hayo mambo ya anga yatakayopelekea bahari kuchafuka na nchi kuingia kwenye mfumo wa matetemeko makubwa. Haya matetemeko tunayasikia sikia hayo ni aina fulani ya kutuambia changamkeni, amkeni, viinueni vichwa vyenu, ukombozi wenu uko karibu. Lakini swala la mapigo ya dunia yatakapoanza, maandiko yanasema itaitwa dhiki ya mataifa, sio ya Waisraeli. Naenda sawa? Bwana asifiwe. Na hawa mataifa sio wewe. Kristo atakuwa hayuko hapo. Naomba nikutie moyo jioni leo. Haupo kwenye hili eneo. Hili eneo ni Mungu ameamua kugeuza sura yake. Mwokozi hayupo duniani kwa mataifa tena. Yaani roho ya neema haipo kwa mataifa, maana kanisa limenyakuliwa na yule roho wa neema amehama, amehamia Yerusalemu kwa kile kipindi hiki cha dhiki ya mataifa kwa ajili ya Wayahudi. Anaingia hapo Yerusalemu. Ukisoma kwenye Zakaria 12 mstari wa 10 utakuta roho yule anahamia Yerusalemu. Amen. Sema amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo misukosuko ya bahari na uvumi wa bahari utawaacha wanadamu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Ili andiko nalo sina shaka nalo. Watakuwa wale watakaobaki duniani, sisi tumenyakuliwa, watapambana vikwao. Geukia jirani yako mwambie shauri yao. Tumepewa nafasi ya miaka 2000 kuokoka, tumeidharau hiyo miaka 2000, tumepuuzia imani. Hao watakaobaki, parapanda itakayelia, mimi nitakuwa sipo. Wao watajaza. Mvua zitakaponyesha na hazina kikomo, Na zitakapokuwa na radi, kuna radi nilisikia Sumbawanga mpaka akajua hii ni ile ya kutengeneza. Inapiga radi mpaka tumbo linapata hali ya kuharisha. Sasa kuna radi zingine hatari. Au kuna maeneo ya Mwanza Mwanza wapi huko? La. Siku moja ilipiga radi nikiwa kitandani nikajua Yesu ndo anarudi. Kiona huko nje mwanga, nikajua haleluya, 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 haleluya. Na ngojeni nyakuliwa, sinyakuliwa, nikajua kumbe bado. Haleluya. Hey. Mwambie mwenzako shauri yako kiachwa. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Maana Bwana kutakuwa na mikwara ya mbingu na nchi, mvutano, mapigo yanayokuja tu ya sauti ya radi na tetemeko na volcano zitakazoinuka juu ya milima. Kuna milima huku Tanzania tunayo mibaya. Wewe naangalia gao Wachaga wanasemaga kwetu hapa. Naambia okay. Mtasubiri siku moja mtajua hapa ni kwenu au sio kwenu hapa. Maana kuna mlima limekaa hapo Kilimanjaro lina mdomo liko wazi. Na lingine liko Arusha linaitwa Meru. Mama yangu we. Alafu Wamasai wana mlima wao pale karibu na Ngorongoro unaitwa Oldonyo Lengai. Unafanyaga hivi, unanyamaza. Unanyamaza. Jiwe linarushwa kubwa kuliko ili turubali, linakimbia umbali wa kutoka huko Oldonyo Lengai linaangukia hapa Manzese. Limekuja tu lina moto namna hii. Hiyo spidi mimi sijui ikoje. Nasema makombora ya supersonic yako huko ndani. Ah, we Mungu anajua ya kwake. Watu watavunjika moyo. Wanasema hivi, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari. Bahari hii mnayokaa hapo mnasema tunakaa mimi nataka ninunue kule karibu na pwani, baharini kule. Poa. Subiri, bahari ipo hapa na kuangalia tu. Ina kitu inaitwa msukosuko wake, msukosuko. Msukosuko. Mnajua msuko msuko? Yaani mawimbi yanakuja yamesukwasukwa. Yana jina lako mle ndani. Yatakufuatilia hata ukikimbilia huko karibu na pwani huko mkoa wa pwani unaitwaje huko Kibaha. Unashangaa kuna wimbi limenyanyuka huko juu. Limeenda kilomita 2-3 juu ya anga. Alafu linakimbizwa na upepo unaenda kilomita 2000 kwa saa. Wewe umebaki hapa Dar es Salaam posta, linakuvuka kwanza. Likifika Kibaha linamwagika alafu linarudi baharini. Sijui utaponea wapi. Mwangalie mwenzako mwambie utakwenda wapi wewe. Mungu ataonyesha vioja. Alafu kivutwa baharini hufi. Unafikiri unakufa haraka? Ah, si ungekuwa na hairi. Hufi. Unaonyeshwa kwanza michezo. Unajikuta katikati ya bahari ya Hindi huko karibu na Madagascar. Umekunywa maji ya chumvi. Ay. Mungu tusaidie. Wanadamu watajua wewe ni nani. Watavunjika mioyo. Halo? Mstari wa 27 unasema hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija na mawingu pamoja na nguvu na utukufu. Ndio maana nasema huu haituhusu. Hili halituhusu kwa sababu neno watakapomwona haihusiani na unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa hakuna atakayemwona. Ni parapanda tu. Fumba na kufumbua. Hatupo. Swala la kumuona ni wakati anarudi baada ya dhiki kuu. Hii hapa. Ndio maana anakuja na mwaliko wa jeshi na malaika na watakatifu, ndipo atakapomuona. Wamepigizwa sana. Umnakonda. Marage hamna, maana kila majani itakauka tu. Mboga zote hakuna, na akiba zote kwenye maduka. Ardhi itakataa kutoa mbegu. Maji yatakuwa magumu kuyanywa. Kila kitu kitamchukia mwanadamu. Mazingira yatabadilika, yatakuwa hakuna mtu anaweza kukaa Dar es Salaam kwa raha. Watatafuta kukimbia na kujificha milima isiwaangukie, lakini wapi? Hiyo ni wakati na ambapo mauti nayo imeambiwa nao unakuwaga na haraka sana, ukipelekewa tu mafua unaua. Sasa hivi hapana ua, tubiri. Kwa hiyo kifo kitaambiwa Subiri mpaka tutakapoamua wenyewe. Biblia inasema watu watatafuta kufa lakini mauti itakataa. Halo? Unajua mauti na masikio eh? Ukisoma kwenye Ayubu anasema hivi, uharibifu na mauti wakasema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kama uharibifu na mauti wanasema na wanasema wanasikia, wataambiwa sasa sikiliza, haraka yako acha, tulia. Na atasema nifanyeje? Ataambiwa nenda kapumzike kwanza. Umekula wengi hapa sasa hivi, kwanza tuwaonyesha hawa jamaa. Haleluya. Sema amen, amen. Ndipo anaposema hapa watamuona mwana wa Adamu akija katika mbingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haleluya. Sema amen. Ninapoyasoma maandiko ninagundua niko wakati upi. 29 anasema Yesu sasa kwa ajili yetu. Akawaambia mfano, tazameni mtini na miti mingine. Mwonapo ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika mwonapo mambo haya yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu uko karibu. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Tunajiangalia hapa, anasema tupate kutazama nchi. Hiyo nchi inaitwa Israeli. Hiyo nchi chipua itakuwa taifa. Na hiyo nchi mkishaona imekuwa taifa, basi pateni akili na maarifa juu ya hiyo nchi, maana kizazi cha hiyo nchi itakapozaliwa, watakao kuwa katika mwaka 1948 wamekuwepo kuanzia hapo baada ya vita vya pili vya dunia. Hicho kizazi hakitapita hata hayo yote yametimia. Sasa hivi tuna miaka 70 na ngapi katika mwaka 1948? 70 na ngapi? Tunayo karibia 70 na kitu. 76 au 70 na ngapi? 77 eh? Bwana Yesu asifiwe. Tuna 70 na amen. Kama 80 ikifika tuna nguvu. Sasa hawatakufa hawa wanadamu wa kizazi hiki bila Yesu kurudi. Ndipo anasema mbingu zitapita na nchi itapita, lakini haya maneno hayapiti. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiangalia mimi sasa hivi, baba yangu amezaliwa kabla ya Israel. Nafikiri alikuwa na miaka 10 na yupo mpaka leo. Kashavuka miaka 80. Haya mambo yanatokea sasa, anakaribia kumaliza safari yake ya dunia. Haleluya. Israel ikiingia kufika miaka 80, kuna vitu lazima vitakuwa vimeshatimia. Haleluya. Lazima kutakuwa na mambo hayapasi kutokea. Either tukajikuta hatupo duniani, kanisa limenyakuliwa. Amen. Nina hofu na hapo. Hofu yangu iko hapa. Anasema hivi, mbingu na nchi zitapita. Hii ni lugha ngumu, lakini maneno yangu hayapiti. Anayeongea ndiye muumba wakati. Unanielewa hii lugha eh? Anayeongea anaitwa Yesu. Amen. Vilivyofanyika vyote pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kila kitu amefanya. Sasa aliumba wakati. Wakati uko kwa mwanadamu. Kwa Mungu hamna wakati. Amen. Kwa Mungu hakunaga wakati, maana Mungu hakai kwenye nyakati. Sisi ndio tuna majira. Mungu ni roho. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishakuwa roho, anakuruhusu wewe uingie kwenye wakati. Akishakuruhusu wewe uingie kwenye wakati, utajua anapokuwekea majira. Haleluya. Akishakuwekea majira, wewe ndio utajua. Sasa mimi ni kijana, sasa mimi ni mzee. Utajua. Lakini kwake Mungu, Mungu hajawahi kuzeeka, Mungu hajawahi kuwa kijana. Hana wakati. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Katika hilo eneo mpaka tufikie hapo anaposema kizazi hiki hakitapita, lazima yatimie. Haya yanaitwa lazima yatimie. Ni sisi tunaambiwa kila kilicho neno kiunabii kitakuwa kimetimia kabla ya unyakuo. Na mimi naangalia kuna kipi kimebaki. Haleluya. Sema amen, amen. Kama kuna kilichobaki kwangu mimi ninavyoangalia, kama kuna unabii mmoja umebaki wa mwisho, naweza nikasema ni Yesu kupiga au parapanda kupigwa. Sidhani kama kuna unabii mwingine umebaki. Na hata kama basi ndio huo umebaki, sijui ni miaka mingapi iliyobaki, siku ngapi au miezi mingapi au miaka mingapi kabla Yesu hajaja. Hiyo sasa mimi sijui. Amen. Lakini kilicho nilicho nacho kinasema niwe tayari. Hiyo. Saa usiyodhani. Bahati nzuri anasema saa. Amen. Siku na saa na wakati usiodhani anaweza kashuka. Hilo ndilo neno anaweza kasema hapo ndipo nilipo sasa. Kabla Israeli hajawa nchi, asingeliweza kusema atakuja. Maana lazima aje Yesu kulichukua kanisa, dhiki ipite, pinga Kristo atawale, vita vya mwisho, aingie kwenye wakati wa kuzuia vile vita la kuvimaliza, kisha aweke makazi duniani. Aweke makazi ya miaka 1000 duniani. Yesu mwenyewe akae duniani miaka 1000, na ukaaji wake duniani ni lazima awe na Wayahudi. Hiyo tu ndio ninachojua. Kwa mataifa hakuna mpango wa kuwa nao. Kwa sababu wa mataifa watakuwa wameingia kwenye imani, wa mataifa watakuwa wameokolewa, parapanda imewachukua. Sema amen, amen. Waliobaki wamekataa imani wa mataifa. Haleluya. Nilisema kulikuwa na tofauti kati ya wokovu wa Kiyahudi wa kuokoa taifa na kuokoa mtu mmoja mmoja. Nafikiri ile pia wanatheolojia wengi hawakujua. Wengi walikuwa katika Wayahudi walitamani kumpata mwokozi wa kitaifa kama mwanasiasa. Amen. Ambayo hiyo iko kwenye unabii wa sikukuu za Kiyahudi. Na hizo sikukuu za Kiyahudi hii inaitwa Yom Kippur au inaitwa siku ya upatanisho. Upatanisho kati ya yeye Yesu ambaye Wayahudi hawakumpokea mwanzo, lakini wataenda kupatana naye kwenye sikukuu. Baada ya unyakuo, sikukuu inaitwa matarumbeta. Hii lugha sio kama inaeleweka. Mwambie mwenzako parapanda ikilia. Ile siku inaitwa parapanda ndio inaitwa sikukuu ya Kiyahudi, ya inaitwa Yom Teruah. Yom Teruah au kwa lugha nyingine Rosh Hashanah. Ni siku ambayo Joshua na wana wa Israeli wanavuka Jordan. Haleluya. Kuimiliki nchi ile ya ahadi. Hiyo siku Mungu akamwambia hapo hapo msimame kwanza, alafu muiandike itarehe. Na kila mtakapofika itarehe, kila mtu atapiga parapanda, baragumu. Mtashika zile pembe za wale wanyama, kondoo wanaume, au zile pembe zile ndefu, mtapiga na watoto wenu wakiwauliza nini maana yake, wanaambia baba zetu kwa mara ya kwanza walivuka mto huu kuingia nchi ya ahadi. Ikaitwa kuwa sikukuu kubwa inayosherekewaga kila mwezi wa 9 wa mwezi huu wa mwaka wa kalenda ya Gregorian, ambao kwa mwezi huo kwa Wayahudi tunaita mwaka mpya. Halo? Tunaita Rosh Hashanah, Rosh Hashanah, mwaka mpya. Parapanda inaitwa Yom Teruah, siku ya parapanda. Unaona sawa? Na baada ya Rosh Hashanah, sikukuu inayofuata inaitwa Yom Kippur. Kofia yangu iko wapi? Amen. Mnamuona Myahudi anavaaga hizi. Sawa eh? Wanaisubiri hii tarehe.
Hii ndio inaitwa hii. Kwa Kiyahudi wanasema kipa. Akivaa anasubiri upatanisho wao wa kitaifa. Hatutatawaliwa na kumilikiwa na watu wengine. Masihi atakwenda kuweka serikali duniani ya miaka 1000. Halo? Ndipo pale anakanyaga mlima wa Mzeituni, anashuka na wingu kubwa la majeshi ya watakatifu. Sema amen, amen. Wakati huo sisi tuliokoka, tuliokuwa tumenyakuliwa, tutarudi naye katika utukufu ule. Hatutaondoka katika hali ya tuliyokuwa nayo hii. Tunaondoka hapa, tunabadilikia hapa hapo pap pap. Hatupo katika ile asili ya Wasukuma tena. Tuko kwenye asili ya walio wa mbinguni. Tumevaa mwili mpya usioharibika, ule mwili ambao hautaogopa umbali. Tunashuka naye na huo utukufu. Sasa hapo kule juu tunaambia wewe ulifanya 1 2 3, pita hapa, nafasi yako hii hapa ya utawala. Twende na wewe hivi na hivi kule wewe. Tunapewa kwanza zile taji zetu, tunapewa kwanza zile nguvu za kuja kutawala na yeye miaka 1000, Wayahudi wakiwa pale Yerusalemu. Wow. Wengine wote wachapa 666, mimi na wewe sisi hapa. Ndio tumeandikiwa mtahukumu ulimwengu. Ndio tunakwenda kule kijijini walipokuja wao, na umezaliwa hapa wewe. Unajua yule si mjomba wangu alikuwa anakataa injili. Kamata. Haleluya. Tunamaliza, tunafanya swaga swaga, tunamaliza kwa sababu ndio tutahukumu ulimwengu. Lakini Yesu akishuka tu pale, kazi yake ni kumuua yule mnyama anaitwa mpinga Kristo. Akiitwa mnyama maana yake hana asili ya kibinadamu, lakini amevaa mwili wa kibinadamu, ambao leo ndio wako katika ulimwengu, wanazunguka, wanaonekana kama ni wanadamu matajiri, wana hela, ndio wafadhili wetu. Wafadhili wanakuambia ukitaka tukusaidie kujengea mashule, watoto wenu lazima wakubaliane, wajuane kwenye ndoa za jinsia moja. Ujua hao sio binadamu hao. Mnanielewa eh? Mnapewa masharti, tunawapa pesa lakini ndoa za jinsia moja lazima mzifundishe kwa watoto, mziweke hata kwenye television, mziweke darasani. Sasa tunataka hela barabara. Hamjafundisha ndoa jinsia moja, maana hatuwezi wapi. Sasa mkiona watu aina ile, msifikirie tu ni wazungu. Unajua wazungu bwana, bwana wazungu bwana na mashati ajabu. Sio mashati, sio viumbe hawa wa kawaida. Wamebadilika, wamezaliana na wana wa Anaki. Sasa wale Anaki wenyewe sasa ambao wanavaa mwili ndio anaitwa mnyama. Amen. Atavaa suti kama mimi, atakuwa mwanasiasa maarufu duniani, atakuwa tajiri duniani, ataongea China watamsikia, ataongea Urusi watamtii, ataongea Amerika watamtii, ataongea Tanzania itamtii, kila mtu watamtii. Biblia inasema atawafanya watu wote kumsujudia yule Lucifer. Halo. Na sasa hivi mpate kujua dalili zote zimeshafika. Zipo za hiyo chapa, zipo. Mfumo wa utumiaji wa pesa kudunia unaenda kubalika kwenye cash, unaenda kwenye digital. Unafika mahali unaondoka kwenye mfumo wa M-Pesa, unaingia kwenye mfumo wa ndani kwa ndani ya mwili wako. Ndio pale inasema chapa katika uso au katika mkono wako. Leo wamefikia hapo, wakina Elon Musk wameshatengeneza hivyo vitu. Wanangojea tu, wameshatengeneza hiyo system, tunaenda. Mabenki mengi duniani yanaondoka kwenye cash, yanaenda kwenye digital money. Wewe mwenyewe pesa yako milioni, utakuta tu kuna message unataka kutoa, message inarudi, huwezi kufanya muamala mpaka ukajiandikisha upya. Ile kwenda kujiandikisha unakuta bwana unajua mfumo umebadilika. Hebu weka uso hapa. Tunakumulika. Tuna katochi, unakamulika katochi fulani, katochi fulani kanakumulika usoni. Tunakwambia tunakupiga picha, kumbe sio picha. Kuna kitu kamekaa humo ndani cha kicomputerize kinaingia ndani humo humo humo. Unafikiri utachanjwa? Wazungu wameshaondoka kwenye kuchanja. Unamulikwa na hatuoni usoni kama kuna namba. Pup, kumbe kitu kimeingizwa ndani huko huko kimeshaandika habari zako zote.
Unaingia kwenye supermarket yoyote pale Mlimani City, vikamera vimeshawekwa kila mahali. Unaendesha gari barabarani, vikamera viko kwenye kila nguzo, hutajua kuna vikamera. Ukitembea barabarani hujui, unaenda shuleni hujui, unaenda kazini hujui. Kile kinamba kimeshaingizwa ndani, umeshasomwa kwenye mitandao yote mpaka Amerika. Wanajua huyu hana namba, huyu anayo. Na kama una namba unasikia tu wow. Pilipili hapa bwana, samani njoo hapa bwana, tafadhali. Gari yako inasimamishwa mbele, tafadhali shuka. Vipi bwana? Ah, tuelewane bwana. Mbona kitambulisho? Kipi? Mbona huna chapa? Wapi? Halo. Biblia inasema hivi, atawafanya wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wote wapokee ile chapa. Kuwafanya manake sio lazima kwanza. Amen. Sio lazima kwanza, lakini unaingizwa kimfumo, mnaingizwa kimfumo. Mnaingizwa, wewe ni mfanyakazi wa serikali, lazima ujiandikishe upya kitambulisho. Hatutakuwa na NIDA, hatutakuwa na unamulikwa pap, tayari. Haya. Kwa hiyo kitambulisho changu hamna, nenda. Na tutazidi miaka miwili mitatu mbele, mtasikia hiyo mambo. Kama Yesu atachelewa, tutaona mengi kwanza. Hello. Oh. Watu wameshaandaa huo mfumo huo. Unakuja, uko tayari. Elon Musk ameshaandaa. Rais wa Kenya ameongea jamani. Au hamjasikia? Rais wa Kenya ameongea. Amesema sahihi hatutatumia tena vyeti vya kuzaliwa vya watoto. Tutakapopata watoto kuzaliwa, tutawaingizia namba yao ya kuzaliwa. Identification yao itakuwa ndani ya watoto wenyewe. Kwa hiyo wewe unatoka na mtoto wako ameshachapwa namba tayari. Na hujajua mtoto wako tayari anayo. Sasa si afadhali hata rais wa Kenya ameongea wazi wazi ili wewe ukazalia kijijini. Afadhali hata jamaa amekuwa mkweli. Na anakuwa mkweli kwa sababu ameshinikizwa. Sio kwamba haelewi, labda kama anaelewa basi naye ni mmoja katika watu ambao hawako sawa na sisi. Yaani wewe ujue kwamba hii ni chapa ya mnyama, hii ni roho ya mnyama ile inataka kuchukua watoto wetu, kuwachukua namba na kuwamiliki. Alafu wewe unajua unataka kwenda mbinguni na unakubali hii namba ingia kwa mtoto. Kama rais unaweza ukakataa, lakini kwa sababu unaombaomba kwao unaweza ukaambia sawa, lakini tupeni muda ili uondoke kwenye madaraka yako ukimbie hiyo kitu. Sasa kama unakubali hivi hivi inawezekana, sijui. Biblia inasema aliwajua walio wake tangu hapo mwanzo. Kuna watu wengine wenzetu sio wake. Halo? Lakini nasema afadhali hata yeye ameongea ili wewe mwenyewe mwananchi wa Kenya, wananisikia hapa, ujue mwenyewe utakapoenda kujifungua mtoto ni heri uende Machakos kijijini kwa wale wazee wale kabisa mashushu wale, unajifungua kule, unakaficha katoto kako, unakalea kasije kakabeba hiyo namba, maana kakishaingiziwa namba wana uwezo wa kukimiliki kale katoto sasa kwa ile namba. Wanaingizia digital number mle ndani, wanamcontrol wanavyotaka, kama unavyoshika simu hii. Unaingiza message inaenda mahali. Wakishaingia wanamiliki. Sasa huo mfumo tunaomba Mungu kanisa lisije likajikuta halijui haya mambo yako karibu. Tuwe macho, tunaenda karibu kumuona Yesu anakirudi. Kanisa liwe macho. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Mbingu na nchi hazitapita, lakini maneno yangu, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Naogopa nikiangalia haya. Nina hofu. Sisi wote hapa tuna maisha, tunatafuta, tunamwomba Mungu tuwe na maisha na watoto wetu wawe na maisha, lakini kama haya mambo yatakuja kwa spidi, basi tuwe tayari Yesu anaporudi tuweze kunyakuliwa. Tufanye kazi kwenye maisha yetu kwa bidii. Jitume kwenye shamba lako, fanya biashara yako, jitahidi, lakini linda imani yako. Linda nini? Linda imani. Linda. Sasa hivi kumetokea kwenye masuala ya imani, Wahubiri kwa kuwa na tamaa ya njaa ya hela. Utaletewa hela. Na kwa sababu unapenda hela, utapewa masharti tu. Acha kuihubiri kweli. Usimhubiri Yesu. Wewe ni mwimbaji, unapenda kuwa mwimbaji, unataka hela, uendeshe gari nzuri, basi ukiimba usimtaje Yesu ndani kwenye nyimbo zako. Unaingizwa taratibu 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 taratibu. Wahubiri na waimbaji walio mbele za wengi kwa asilimia nyingi na hofu, tunaweza tusiende. Nimewapaga watu mfano. Nimewapaga watu mfano kwenye mahubiri yangu. Alikuwa na wanafunzi 12 Yesu. Amen. Haleluya. Lakini siku moja akawachukua 12 akitaka kwenda mlimani ili ajionyeshe yeye ni nani kwa wanafunzi. Akawaona wale 12, 9 hawastahili kwenda pale juu. 9 wasipande pale juu, 9. Ila ni watatu peke yake walistahili. Ni wanafunzi wake. Tuseme kwa lugha ya leo ni watumishi. Tunaenda sawa? Lakini 9 waliambia, nyie kaeni hapa. Msiondoke hapa, subirini hapa hapa chini. Alafu akamwambia Petro, Yohana, Yakobo, amen. Twendeni juu. Akaenda, Biblia inasema akapanda nao mpaka kileleni. Jamani, hapo tafsiri mwenyewe aliwachukua kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Walipofika kwenye ile level, akajivua ubinadamu. Akang'aa sura yake kama jua. Ubinadamu ukamtoka waliomjua pale chini. Akajidhihirisha yeye ni nani kwao. Papo hapo akatokea Elia na Musa. Walipotokea tu, Petro akasema, Mwalimu, yafaa hapa tujenge vibanda vitatu, cha kwako, cha Musa, cha Elia. Aliposema hayo, wingu likashuka. Wingu liposhuka likawafunika wote pamoja na Elia na Musa. Na mkisoma neno wingu kibiblia maana yake ni utukufu. Wingu sio haya unayaona, ni utukufu, utukufu. Kwa hiyo lile wingu liliposhuka lilifunika akili za kibinadamu, wakaingizwa kwenye utukufu ule, alafu sauti ikatokea kwenye ile wingu. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, sio hawa, huyu. Aliposikia hiyo sauti wakaanguka chini kwa hofu. Msikilizeni yeye, kama amri vile. Biblia inasema wakakaa chini pale kama wamekufa kwa hofu. Ile wingu liliponyanyuka, Yesu akawasogelea. Amen. Wamelala kama wafu. Sijui kama naeleweka hii lugha. Wamelala. Mwambie mwenzako ufufuo. Wanaamshwa. Ni Yesu atakayetutoa katika mauti. Waliponyanyuka hawakumuona Musa wa Elia, wakamuona Yesu peke yake. Baada ya kumuona Yesu, Yesu akawaambia hivi, hawa huko chini msiwaambie hata mmoja. Kwa nini asiwaambie na wanafunzi wake? Kwenye swala la kunyakuliwa, wanafunzi 12, 9 hawatajua. Wahubiri tuko wengi. Watakaojua nyakati na majira wachache sana. Wengine piga hela kwanza bwana. Tutembea hapa Dar es Salaam, una Land Cruiser, una hama, biashara gani bwana? Injili gani hiyo? Mwambie mwenzako watafanya hivyo kwa bidii. Na kweli wanapiga hela, si ni kweli? Sasa hivi kama maji kama haya si unauziwa? Haupigi hela. Hey, nijaze uwanja hapa, kila mmoja ondoka na chupa tatu, mmoja mzaliwa wa kwanza, mmoja wa mwisho. Nyingine ya mume wako aokoke. 5,000 5,000, si unanunua? Na jinsi afikiri akili za mtu ambaye hajamjua Kristo zilivyo za ovyo, ananunua maji, anajua hapa mke wangu anaokoka, mume wangu. Kana kwamba maji yanaokoa. Biblia inasema hatutakombolewa na vitu tena viharibikavyo. Hapa kuna TBS. Alafu kuna date, hii hapa tarehe ya kuexpire inaharibika.
Hamna ukombozi hapa. Hamna. Biblia inasema hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, fedha na dhahabu. Namshukuru hata ameandika fedha na dhahabu. Siku hizi maji. Maji ya ukombozi, maji ya ukombozi, maji ya upako, maji. Uongo. Yerusalemu pale kuna maji, watu wanaenda kuchota, wakipanda ndege wanarudi huko. Tena so wanabeba na matope na maudongo, baba. Ndege inajaa, watu wamebeba kifurushi wa mama na matope ya Yerusalemu. Unajidanganya, haisaidii. Maana hiyo barabara waovu wanakula pombe hapo taratibu. Haiwaokoi hiyo ardhi tena. Inayomwokoa ni mtu, ni damu peke yake ya Yesu mwenyewe. Nenda kaka airport uangalie jamaa wanavyoshuka pale. Kama wewe ni security officer pale airport utacheka. Mama, nini umekuja? Nimebeba udongo wa Yerusalemu, unapeleka wapi? Shambani kwangu, ukusaidie nini? Halafu jamaa mwenyewe linalobeba udongo na huyo baba huyo mama eti ana degree. Ni msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Una akili kweli? Wayahudi wanachekaga, wanasema Wakristo wao nao mafeki kweli hawa jamaa. Kuna mhubiri mmoja anasema mimi nitakuzia mawe saba, mawe matano ya Daudi ninayo. Mawe matano yaliyopiga Goliath, mimi ninayo yale manne. Njoo ununue kwa hela. Watu wanakimbilia, nataka na mimi, nataka na mimi, ndugu yangu. Hata Wayahudi wangeyapata yale mawe, si wangeweka kwenye makumbusho. Sasa Mswahili wa Kisukuma amekaa huko anakwambia na mawe matano ya Daudi. Kweli unaona, unakubali, kweli unakubali, unakubali. Wajinga walio hao. Lakini acha wapige hela, maana majinga wengi. Alafu na sisi wahubiri wengine sasa, jamaa amebarikiwa, amebarikiwa, amebarikiwa wapi? Na mdomoni mwake huwezi kumsikia anamsema Yesu. Hasemi habari za Yesu. Anazungumza tu shuhuda. Yaani mwanzo hadi mwisho. Mimi mtumishi, nabii, nilikuja hapa, mgongo wangu, kiuno changu. Yesu hajasemwa mpaka mwisho. Mahubiri hamna, toba hamna, kuna wokovu, hakuna kitu yoyote. Hizi ni biashara gani? Twende tu taratibu, tutayaona mengi. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Muda wangu umeshakimbia, nimebaki na dakika chache. Saa 12 kamili namaliza. Niende nimalizie kwa kusema hivi. Haleluya. Mstari wa 34 anatoa Yesu maneno machache. Basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa. Maana yake moyo una vitu umebeba. Lakini vitu anavyovibeba huyu mtu vimeandikwa hapa: ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha haya. Vitu vitatu. Amen. Anasema hivi, siku ile isije, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasafiri. Hivi vitu vitatu vibaya zaidi: ulevi, ulafi, masumbufu ya maisha haya. Kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Mambo haya matatu naomba tuyamalizie. Namalizia kwenye hizi dakika zangu 5. Ulevi, ulafi, masumbufu. Ulevi sio jamani pombe. Hapana. Mungu hahusiki na hiyo. Ulafi jamani sio pilau kwenye sikukuu za harusi. Mungu hangaiki na hayo. Ulevi na ulafi ni vitu muhimu sana uvielewe. Ulafi na ulevi. Ulevi ni madaraka, cheo. Mimi ni mtu mkubwa. Mimi bila mimi ungefika hapo. Unakuwa mtu mkubwa, kabla hujawa mkubwa ulikuwa mwanakwaya mzuri. Umekuwa tu, sijui niseme nani, diwani kwa kweli. Diwani tu. Yaani kacheo kaovyo Kana kuondoa kwenye eneo lako la ibada la Mungu. Kuwa na cheo ni nzuri, lakini kacheo kasikuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Sema amen, amen. Kaubunge kasikuondoe, kauwaziri, yani usiogope. Kuna mahali Donald Trump ananifurahisha. Anaongea saa nyingine mpaka uelewi huyu jamani rais kweli. Sema hakuna mtu maarufu duniani isipokuwa Yesu peke yake. Na watu Tanzania, hapa Marekani hakuna mtu anaabudu, hatuabudu watu hapa. Tunamwabudu Yesu peke yake. Jamani nasema marais wengine hawasubutu kuongea hiyo. Li jamaa halioni aibu, linazungumza, halioni aibu kuwekewa na mikono na wachungaji kama hawa, wanamwekea mkono wanamwombea. Hao wengine wakitaka kuombewa anakuambia njoo nyumbani kwangu saa 2 usiku. Waoga kuombewa hadharani. Cheo ni kizuri, hakiniondoi kwenye nafasi yangu na Mungu. Ni heri nikikose cheo, lakini imani yangu niiweke pale pale juu, tena niongeze nguvu zaidi katika kumpenda Mungu. Sasa jihadhari, anasema jihadhari, hajasema wacha, lakini jihadhari hicho cheo kikitaka, kwa sababu unakitaka, angalia kisije kikachukua nafasi ya Mungu. Namba moja, usitumie nguvu kubwa kutaka utawala, madaraka, ukatoa watoto wako kafara. Tunalewa na watu wa Mungu. Na siku hizi za mwisho hawa tulienda mahali huko kusini mwa Tanzania, sitaki niseme ni wapi maana kuna watu wametokea huko. Mkuu wa wilaya akatuambia hapa, bwana tuna ugomvi hapa kijijini. Ugomvi wa nini tena? Wanakijiji mara nyingi wanakuja hapa tunasuluhisha matatizo yao. Kuta sasa ugomvi mmoja nikakuta wanagombana watu kwa ajili ya mafuta. Nikawaambia kama mafuta, si twende dukani tununue. Wale watu wanakuja wanasema, hayo mafuta hamna dukani bwana. Kwani mafuta yenyewe ni gani? Sasa tunauzaga mheshimiwa, tunauzaga mafuta ya binadamu. Yaani unalala kitandani, kuna jamaa wanakupiga bomba, wanakutoa mafuta bila wenyewe kujua. Alafu haya mafuta yanakuja kuwapa watu huku mjini utajiri. Si ajabu kuna mafuta mengine tunapaka watu unaanguka tu kumbe mimi yametolewa. Bwana. Pata cheo kihalali. Amen. Tumikie Mungu na hofu kwenye hicho cheo chako, ofisi ile, madaraka yale. Amen. Tumika hapo, mchungaji, askofu, tumika. Tumikie Mungu kwa hofu na mashaka, ukimwomba Mungu kwamba kutie nguvu, maana utatoa hesabu. Amen. Lakini usinyanyue mabega juu ukawatesa wengine. Usinyanyue mabega juu ukamwonea mnyonge. Hukumu kwa haki, fanya kwa haki. Haleluya. Ukiendelea kuwa katika nafasi hiyo, usiache swala lako la ibada, usiache. Kimbilie Mungu kila wakati. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema jihadhari. Ya pili anasema ulafi. Ulafi ni mali. Mali ni nzuri, utajiri ni mzuri. Amen. Hata na mimi napenda niwe na mali. Hata mimi napenda niwe na magari mazuri. Lakini kile ninachokipenda kisichukue nafasi ya Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kisibebe moyoni mwako nafasi ya Mungu. Jamaa mmoja alimjia Yesu, nifanye nini nipate kuingia katika ufalme wa mbinguni? Anambia, kauze vyote, kagawie maskini, kisha njoo unifuate. Jamaa akapiga hesabu jinsi alivyo na mali, alafu nikauze. Kumbe alikosa ufunuo tu yule bwana. Amen. Kwamba moyo wako usio umevutwa na vitu ulivyo navyo. Amen. Hello. Niruhusu mimi niwe namba moja kwenye moyo wako. Hivi vingine vihesabu kwamba havina sababu ya kutawala moyo. Jamaa akajua mimi sasa nikianza kuviuza nimfuate Yesu, faida gani hiyo? Akageuka nyuma akaondoka. Yesu akawafuata wanafunzi akamwambia, imekuwa unajua ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri. Sasa mwalimu, si tumeacha vyote. Tumeacha.
Tutapata nini? Swali likatokea hapo na Petro akauliza sasa, hakuna aliacha baba yake, mama yake, ndugu yake, shamba au nini kwa ajili yangu asipewe hapa duniani mara 100. Kumbe uwezo wa wewe kuwa tajiri duniani upo, lakini katika Yesu. Mali utapata, unapewa duniani mara 100 na mbinguni unapata uzima wa milele. Lakini issue, moyo wako umpate Mungu kwanza, sio vitu kwanza. Amen. Kikombe tu kanaanguka ka glasi, mtoto wa kazi amevunja, bahati mbaya, matusi anayopewa huwezi amini ni mzee wa kanisa anatukana yeye. Na kamshahara ananyang'anywa na maneno, mshenzi wewe. Jirani anasikia mama mchungaji anavyopiga kelele. Mungu wangu, ka glasi ka shilingi 350. Mtoto wa watu tena nakuogeshea watoto wako, anawalisha watoto wako, anawaangalia watoto wako. Ka glasi. Ka glasi. Unamsukuma, unamtupa chini mtoto wa watu kwa ajili ya kikombe cha chai. Kwanza wewe mwenyewe kuna zamani ukunywa chai na kikombe cha udongo, ulikuwa unakunywa chabati. Leo umepata hapa bado unataka kutukana wengine. Jamani, si tulikuwa tunakunywa chabati zamani? Unapooza chai, unapooza na kikombe. Huku na nje na ndani. Yote kwa pamoja. Mimi nimekunywaga na ile huku. Tukipata tusinyanyase wengine. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Tajirika sana lakini Mungu namba moja. Sema amen, amen. Ya tatu ndo mbaya zaidi, maana iko Dar es Salaam. Masumbuko ya maisha. Usikose hela. Ukaamka 11 asubuhi, unarudi saa 4 usiku, uko hoi, hata maombi ya kuomba huwezi. Kukaa na watoto muombe pamoja, kusoma Biblia pamoja huwezi. Mahangaiko na masumbufu mpaka Jumapili umefungua kioski chako cha Vodacom. Wenzako wanakimbia ibadani, jamani mimi ndio niombeeni. Na unakaa hapa asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu anakuja kuweka vocha. Masumbufu ya maisha. Mwambie mwenzako Mungu akupe hata angalau kidogo tu. Haleluya. Wana wa Mungu mpo eh? Tunamaliza jamani. Watu wa Mungu sema amen, amen. Haleluya. Anasema kwa maneno hayo masumbufu ya maisha yasikuponze, siku ile kaja kama mtego ukanaswa. Naomba Mungu akusaidie. Mali upate za kutosha. Amen. Upate ubunge ukigombea, wewe unataka kugombea ubunge wa Temeke upate ubunge. Lakini tukukute kwenye kwaya umewahi. Ukichelewa kwaya tutajua yule yule. Amen. Sema amen, amen. Gombea nafasi ya kugombea, tafuta nafasi ya juu, Mungu akupe cheo, akupe nafasi ya juu, lakini nyenyekea basi. Take Mungu zaidi. Pata mali, jenga vizuri. Usiache kujenga vizuri. Maana ndio maandiko yanasema jengeni nyumba nzuri mkakae ndani. Jenga. Kaa kwenye hiyo nyumba nzuri Mungu amekupa. Lakini bado nyumba nzuri isichukue nafasi ya Mungu ndani. Haleluya. Sema amen, amen. Ifike mahali fanya kazi kwa bidii sana, lakini isichukue nafasi. Siku ya Mungu hakikisha unakimbia kwenye ibada. Siku hizi walokole walivyo, saa 4 ibada, tunakuja saa 5. Unajua kuna tatizo pale. Jiulize mwenza, wewe jiulize mwenyewe. Unawahi ibada? Tukitoa sasa hivi msaada wa hela hapa, unawahi 11 asubuhi. Lakini kwenye ibada tena umekuja kwaya imeshamaliza kuimba, sadaka tumemaliza kutoa. Au unakuja unasikiliza kwaya, ukimaliza ukitoa na sadaka yako, mhubiri anataka kuingia tu, mchomoka. Unaenda kufungua duka lako. Au wahubiri siku hizi wanachukua muda sana bwana. Acha mimi niwahi kuondoka. Mkirudi na Wayahudi, zamani mnawekwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna kuona haraka haraka. Alafu na mashemasi wamekaa kwenye kona, rudi uondoke, uende wapi? Kaa kule. Mwisho Yesu anasema hivi, basi kesheni na kuomba. Amen. Mpate kuokoka na siku hiyo isije kawakuta ghafla. Jinsi ya kupona: omba, kukesha. Omba, kukesha. Kukesha sio siku ya Ijumaa usiku.
Kukesha ni uelewa wa maandiko, kujua nyakati na majira. Tambua siku tunazoziishi, uwe macho kwenye hilo. Sema amen, amen. Na kila kitu cha kuweza kukusaidia kujua nyakati, lazima uwe mwombaji. Jitahidi kuwa mwombaji. Kwenye eneo la kuomba, Mungu huwa analegeza nira ndani ya watu. Nafsi zetu zenye mahangaiko zinaposumbuliwa na vitu vingi sana, vinakosa kusoma neno, vinakosa kutulia na Mungu, kumtafakari Mungu, ile nafsi ya mahangaiko inatiishwa na maombi. Omba hata kama huwezi kububujika. Omba katika ukavu. Mpaka nafsi itakubali kufungua mdomo. Asante Mungu. Mtumishi, sasa hivi hata nikiomba siwezi kuomba, naona sina nguvu ya kuomba. Hivyo hivyo, sina nguvu, nyanyuka. Kama huwezi kuomba, anza kuimba imba. Zile nguvu zinazuia kinywa chako kisizungumze neno lolote katika maombi. Ile nafsi imezuiliwa, ile nafsi imekamatwa na mahangaiko, imekamatwa na maisha, imekamatwa na madeni. Nyanyuka, lazimisha. Ukiona usiku, maana siku hizi usiku watu hawapataki usingizi vizuri. Umelala saa 7, pup. Saa 7 ndio usingizi umekatika kabisa. Ukiona usingizi umekatika, sio shetani. Sio shetani. Unaambiwa amka. Nifanye nini? Soma Biblia. Nikisoma hivi, siwezi. Haielewi. Weka chini. Tenza rohoni. Msalaba mbele dunia. Unaanza kusikia kuimba, unasikia kanakuja kawimbo, kanaenda na wewe raha, kanaenda vizuri, mpaka unaanza kusikia kama chozi kanakuja cha raha, cha maombi, unaanza kububujika. Kumbe yale maombi yanalegeza nira za maisha ya kesho asubuhi, usipite katika magumu na ukatoboa kesho. Wakati huo usisikie vibaya ukaanza kuhangaika kwa jina la Yesu. Kwa nini shetani ananizuia nisilale? Kuna namna saa nyingine Mungu atakwambia amka bwana, sitaki ulale, maana kesho watu wako wanaokufuatilia ni wengi. Ingia kwenye maombi nikae na wewe, nilegeze nira za kesho. Hebu jitahidini kwenye hayo. Kesheni na kuomba. Mkishalegezwa ndani nafsi zenu, mtashangaa wakati wa kusoma maandiko utakuta pia maandiko yanaeleweka. Wakati wa majaribu ya kesho utakuta majaribu yanapingana na wewe, yanaondoka. Biblia inasema ombeni msiingie majaribuni. Kwa hiyo majaribu yanakwepa njia zako za maisha. Ulikuwa uende ukafanya kibarua mahali na kuna adui alikuwa amepanga kitu pale uharibiwe kazi yako. Wakati umeomba kile kibarua chako hakitaharibika, utajikuta unafaulu kwenye ile kazi yako, unarudi nyumbani ukicheka. Lakini usipokuwa kwenye hiyo hali, Mungu anawaamsha usiku sana, anawaamsha mpaka mnafikiria, Bwana, mimi siku hizi napata shida usingizi. Sio shida usingizi, una vita kwenye maisha yako, unatakiwa uamke uombe. Nataka nikunyang'anye usingizi kila siku kuanzia leo, upate amani ukiamka usingizini. Ukiona watoto watashtuka, watashindwa kwenda kazini, shuleni asubuhi kwa ajili ya maombi, unaenda sebuleni. Amen. Ukiona baba naye anakoroma, mwache akorome, wewe umeshaamshwa, nenda sebuleni, kapige magoti kule. Sema amen, amen. Usipaze sauti sana ukawakwaza, maana mume naye akikasikia kama unapiga piga maombi sana atakwazika, maana yeye wakati huo mzigo wake haupo, wewe ndio umepewa mzigo huko. Kaombe. Sema amen, amen. Nyanyuka kwa miguu yako pale ulipo. Muda wangu umeenda. Nataka nimalize kwa maombi haya. Wakati umenyanyuka, tukiwa tumejisogeza mbele, tuombe pamoja. Chukua mzigo wako, kila kitu ulicho nacho. Tusimame hapa mbele. Na wakati unakuja hapa mbele, njoo na sadaka yako. Twende tutoe matoleo. Njoo tutoe sadaka zetu. Shika na sadaka mkononi, na mimi mwenyewe nitatoa na sadaka yangu. Shika sadaka mkononi. Kesho asubuhi Mungu amenibariki, tutakapoanza safari tutawakumbuka kila wakati. Tarehe 13 mwezi wa 8 Arusha tutakuwa na kongamano kubwa la wanawake, na tutakuwa na watu kutoka nchi za jirani wanakuja kutoka Kongo, Uganda, nchi za Afrika Mashariki, watakuja Arusha tarehe 13 mwezi wa 8. Amen. Wewe njoo na shilingi 100,000 kwa ajili ya kupata malazi na chakula. Amen. Haleluya. Ni kongamano la siku 4, siku ya 5 tutakuwa tumeshatawanyika. Wanawake wote walio na wakubwa kwa wadogo, umeolewa hujaolewa, karibu.
Amen. Mimi ni mwalimu mzuri, nitakufundisha mambo ya wanawake jinsi katika Biblia ilivyo. Utagundua kwamba kuna mwanamke duniani anaweza kaonewa na adui. Haleluya. Wala watoto wako hawawezi kuchukuliwa kupelekwa mateka. Bwana asifiwe. Nitakuwa na hilo fundisho. Kuna wengine watatoka Australia, watatoka Marekani. Wanawake tu wanakuja kujifunza, wala sio ni walimu. Mimi tu nitakuwa mwalimu, na nitamleta mwalimu mwingine mzuri atakayekuwa mwanamke ambaye Mungu amemtia mafuta. Lakini mimi nitakuwa ni mwalimu ambaye nitakuwa simamia somo la wamama. Bwana asifiwe. Lakini pia tutakuwa na kongamano la watumishi mwezi wa 11 baada ya uchaguzi tutakapomaliza Tanzania. Watumishi mbalimbali, watumishi mbalimbali. Sio wa nyumba ya Abraham peke yake. Kila mtu anayejua ameitwa na Mungu. Mwezi wa 11 tutafanya kongamano Arusha, nyumba ya Abraham. Kwa hiyo ukiwa na wewe pia unapenda, kama ni mhubiri, mtumishi wa Mungu, njoo tufundishane. Tutakuonyesha jinsi ambavyo kanisa linaweza likakua kwa urahisi kwenye huduma yako na utumishi wako, ukiwa ni mwimbaji, mwinjilisti, mtume, nabii, njoo tufundishane. Haleluya. Alafu pia nitakuwa na chuo ninakifungua, lakini kitakuwa nafundishia Arusha, ila tutarusha kwenye mitandao. Wale watakaopenda kujiunga na hicho chuo ni bure. Amen. Ni chuo kitakachokuwa cha muda mfupi wa mwaka mmoja moja, na nitakufundisha mambo mengi. Kuna masomo mazuri pia, nitafundisha vitu kwa lugha ya Kiyahudi ili uweze kuielewa Biblia vizuri. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeshika sadaka yako? Shika kwanza sadaka mkononi niombe. Shika mkononi kama mimi nilivyoshika. Sema Bwana Yesu. Hebu iweke hiyo sadaka kwa kifua chako namna hii. Weka hivi. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, umenibariki, umenitia mafuta, umeufungua mlango, hakuna wa kuufunga. Hakuna wa kuufunga. Njia za maisha, njia za uchumi umeziweka mikononi mwangu ili niweze kumiliki na kutawala katika maisha yangu, nisirudishwe nyuma katika maendeleo. Njia zangu za baraka hazitapotea, hazitaibiwa. Umenigeuza nisiyaone mateso juu ya nyumba yangu, kazi yangu, kila ninachokifanya kikaongezeke, kikazidi, kikastawi, kikazae matunda. Hata watoto wangu na nyumba yangu ikapate kuona furaha ya maendeleo na amani katika nyumba yangu. Asante Yesu kwa sadaka hii, nitaziona, nitazishuhudia kazi zako ulizozifanya katika mkono wako ulipopigiliwa msumari, ukaweka agano katika mikono yako, damu ikamwagika ili nimiliki katika mikono yangu vipawa vya uchumi katika jina la Yesu, vipawa vya kazi, maendeleo kwa jina la Yesu. Amen. Tulia kimya. Baba, asante kwa ajili ya sadaka hii. Mkono utoao ndio mkono.